Bwana, hizi ni ripoti kutoka katika dimba la KMC jijini Dar es Salaam ambako ligi ya wanawake mechi ya dabi imefanyika hapa, Yanga Princess dhidi ya Simba Queen, na Simba Queen wameibuka na ushindi wa goli 1. Tambo zimekuwa ni nyingi sana na tunaye afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumza na mashabiki baada ya ushindi wa goli 1, lakini kubwa zaidi ni tambo ambazo zimeendelea katika hivi vilabu viwili, namna ambavyo Yanga wametoka katika dimba la Chamazi na wamekuja hapa katika uwanja wa KMC. So mambo yamekuwa ni mengi sana. Tumsikilize afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumza baada ya ushindi huo, na hizi ndizo ripoti kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Mavala na hii ni YPDSI International TV.
Timu bora ndiyo ambayo itakupa matokeo. Kwa hiyo hawa sasa tu washapoteza mechi mbili hapa, sijui watahamia wapi.
Kwa mnatamani nao wanawake wahame pia.
Wakifungwa mechi mbili si wanahama. Kwa hiyo na wenyewe sasa watafute pa kuhamia. Tumesha. Lakini sababu ya mwisho ya sita hiyo nimeongeza, ndo raha ya mashine.
Umeongeza.
Mimi nataka kuniuliza swali.
Sababu ya mwisho ni kwamba hatuwezi kufungwa na Yanga Princess ambao wamechukua wachezaji ambao sisi tumewaacha. Do you get my point? Yeah.
Na ninyi kuna wao mmechukua na uwasha kweli.
Sisi tumewanunua, tumewapora.
Kwa wao.
Sisi sitaki kutumia neno wameokota ni neno baya kwenye mpira, lazima uwe na heshima. Lakini wachezaji ambao tuliwaacha, tuliwapa thank you, ndio ambao wao wamewachukua na mmoja wamemfanya kuwa nahodha. Kwa hiyo uweze kuona ni kwa namna gani ganda la mua la jana chungu ameona tamu. Sasa timu ambayo inachukua second hand inawezaje kuja kutufunga sisi ambao tuna first hand material? Tumemfanya vibaya. Swali la pili.
Okay, mimi hapa siri ya mafanikio ya Simba
Wewe tumeshafanya kule ndani.
Siri ya
Tumefanya.
Hajaridhika itakuwa
Yani siri ya Simba Queens pamoja na Simba ya wanaume, siri ipo sehemu gani? Tumeona
Ni uimara, nimeshakuelewa. Sasa mimi niko mbele ya dunia ya kawaida, kwa hiyo usijielezee sana. Ni uimara wa taasisi. Taasisi yetu iko imara sana, na hii inaanzia from the top, kwa maana ya uongozi. Bodi yetu ya wakurugenzi iko stable sana hivi sasa, ndiyo ambayo inapelekea management na yenyewe kuwa imara, na ndiyo inapelekea mabenchi ya ufundi ya timu zetu zote na wachezaji kuwa bora sana. Tumefanya usajili mzuri, tunalipa wachezaji wetu vizuri, na ndio maana kurudi kwenye swali lako, siri ya mafanikio ya Simba Queens na Simba Senior Team tangu mwaka tumeanza, umeshawahi kuona?